Paula ambaye ni mtoto wa Kajala ameweza kurekodi video fupi akicheza na huku ni kama anamchamba hivi mke mkubwa hapa anazungumzia Fahyma au Fahyvanny. Sasa unaambiwa kwamba Paula kwa namna moja ama nyingine ameamua sasa ameamua kumkera au sio, kumkera Fahyvanny kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Fahyvanny au sio, ameweza kupewa maneno kuntu ambayo kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba kama yanamgusa hivi. Sasa kupitia ukurasa peji wa Juma Lokole ameweza kuweka au sio, ameweza kuweka video hiyo au sio, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba huyu Paula kaamua sasa kufanya mambo. Sasa taarifa hiyo ngoja nikuletea hapa ndani ya Mtoto Media na utajua ni kitu gani ambacho alikuwa anakimaanisha, kwa sababu tunaona kuna misuguano ya hapa na pale ambapo tunaona kuna tetesi zinasemekana kwamba ameachwa na Rayvanny, wengine wanasema hivi. Sasa katika hii video ni kwamba Paula mwenyewe akaandika kwamba baba yake star, mama yake star, hata ex wake ni star, au sio? Kwa hiyo maanake kwa namna moja ama nyingine ni kama anajikubali, au sio? Kwa hiyo maanake Fahyvanny yule sio star, hana star yoyote kwao, pengine hata pengine labda anazungumza pengine wazazi wake au ndugu zake. Sasa huyu Paula kama unavyojua kabisa ni kwamba wazazi wake P Funk Majani ambaye ni producer mkongwe nchini, amefanya kazi na wasanii wakubwa, lakini pia tunaona mama yake ambaye ni mwigizaji mpaka sasa hivi wa Bongo Movie. Kwa namna moja ama nyingine Paula ametokea kwenye mikono ya mastaa, au sio? Sasa mmoja kaandika kwamba sema wewe nawe sura imekufa. Haya bwana, akimwambia Juma Lokole sura imekufa. Mwingine akaandika kwamba sawa, sasa picha yako inafuata nini hapo partner? Mwingine anasema kwamba anasimama kama ex, au sio? Mwingine anasema famous star, mganga wake star, ndio maana umeachwa kwa star, karudi kwa star, acha maneno mengi, mlipie mganga wako kodi atarudi. Manake ni kwamba mganga wa Paula manake hana mbwembwe zozote, inabidi amkodi tena. Mwingine akaandika kwamba halafu huo ustaa umemsaidia nini? Mamako ameshindwa kujilipia faini ya kifungo, Wema Sepetu akamuokoa na kifungo. Kwenda ustaa gani huo? Mwingine sema kwamba kamjibu hapa chini akaandika imemsaidia sababu shoga yake Wema ni star, alikuwa amefanya kosa gani hivi? Mwingine sema kwamba kutakatisha fedha akatoka yeye, mume wake ananyea debe hadi leo. Kukosa Wema tungemsahau. Au sio? Mwingine akaandika kwamba sema huu wimbo ulikuwa unamuhusu yeye walai. Yaani kwamba huu wimbo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unamuhusu mwenyewe Paula. Mwingine akaandika kwa Paula kweli hata mimi naimba huu wimbo. He jamani, kwa ustaa upi? Mwingine anasema kwamba kwani shule zimefungwa, mbona huyu mwanafunzi hana shinda Instagram? Imekuwaje? Inakuwaje? Mngesema wewe ambaye uko shule huwezi hata kuandika. Mngesema hakuna mwanafunzi hapo, kwa sababu wengi wanajua kwamba kwa kipindi hiki wengine wameshaendelea na masomo, lakini kwa bahati mbaya yeye, sinaweza kusema kwa bahati mbaya kwa sababu muda unazidi kwenda. Mngesema picha yako huko mwisho inahusiana na nini? Anamuuliza Juma. Mngesema mara hii kishakuwa ex, mbona ghafla sana? Mwingine kaandika kwamba tukiswipe ndio ex wake au? Mwingine akaandika ila ni kweli wote mastaa, nampenda Paula. Na huyo ndo Paula. Haya, mngesema nimempenda nyimbo yake kabisa hii. Mngesema kabisa yeye ni star, sio kazaliwa na mastaa. Mngesema yani hiyo nyimbo kama Kajala anaimbiwa vile yeye. Mngesema hiyo picha yuko yako huko mwisho inafanya nini sasa we, au ni ex wangu star?
Mwingine sema Juma Lokole naye star. Kumbe ni ex. Akisema Juma Lokole pengine ni ex. Mwingine sema kwamba okay, umekubali kuachika, unamsifia ex wako Ray star, pole we. Kwamba anamsifia Rayvanny kwamba ni star, au si? Of course Rayvanny ni star. Mwingine sema ex wake star, yani Juma unapata sana tabu kutupatia hii taarifa kwa undani. Mwingine sema kwamba poor girl, kwamba maskini dada. Mwingine sema I know English is the problem, I will forgive you for you don't know my actual meaning. Mwingine akaandika kwamba kumekucha, wameachana na Rayvanny, akaweka emoji ya kulia. Mwingine sema sawa, tukatae baby wake star, ila picha yako inafuata nini hapo mbele? Okay. Mwingine akaandika kwamba Uncle Juma. Mwingine sema ustar ni kazi ya kichwa TZ, mamake star kivipi? Siwezi allowed mtoto wangu mdogo awe mavita za wanaume, especially na bwana wako na watoto na bibi fulani. It's simply pathetic. Inasikitisha kwamba vita, hii ni vita kweli kweli, kwa sababu ukitizama kwa makini unaona kabisa kwamba Fahyvanny pamoja na Paula mambo yamekuwa ni pambe kweli kweli, yani imekuwa na misuguano ya hapa na pale na haijajulikana imekuwaje, lakini kwa nini aimbe nyimbo hii na kumwita ex wake star? Amesema sasa sawa, hapo ndo tumeelewa kumbe kaachwa. Mwingine sema kwamba mama watoto na ex wako star. Haya, una nini wewe sisi unapaga na haya, mwingine sema kashafeli huyu. Haya, na baridi hili. Okay. Mwingine sema unamwachisha kupata matumizi tu hapo, kama ana akili wala asikufuate wewe huyo dada. Mwingine sema nampenda Paula jamani. Mwingine akaandika hapa maoni yake akisema kuachwa kuna changamoto zake. Mwingine sema namba nimuone ex ya Paula. Ex ya Paula. Mwingine akaandika kwamba oh, kumbe kaachwa, ila Paula mzuri jamani, imerudia rudia mara kibao. Kuwa star wala sio kitu, mastar wengi sana. Mastar sasa hivi wako wengi. Mwingine anasema kwamba nyie angalieni muda wa bibi wake amekaa kimya, afu akaja kusema kwamba ex wake star wameachana. Kama si Vanny Boy hata hakangekuwa star. Kwamba asingekuwa Vanny Boy asingekuwa star. Mwingine kaandika kwamba naona kama dada yako kamwimbia hamu, hataki amulete ustar kabisa, kamwambia hadi ex wake ni star, so asiwe lete ustar jamani, kicheko hatari sana. Mwingine kaandika kwamba ex ya Juma utajificha wapi? Utajificha wapi? Ndosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.